Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل الضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Tayib, ndugu zangu Waislamu, mimi kabla ya kuzungumza lolote naanza kuwazindueni ambao waliohudhuria muhadhara huu. Haya yanafanyika, msioni ajabu kwa haya yanafanyika, yalitangulia tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Mtume anapowatolea Waislamu mawaidha ya kuwanufaisha, wanaikaa makafiri kule nje ya msikiti, wanaambizana kwamba fanyeni zogo ili wasisikii maneno ya Mtume, huenda sauti zenu zitakuwa za hali ya juu mkashinda. Tizameni, sisi katika muhadhara kuwaelimisha Waislamu, tuko katika uwanja wetu, hatukuingia katika nyumba yao. Pilipili iko shamba inakuwasha vipi? Sikilizeni vile Qur'ani inaeleza. Sikila vile Mwenyezi Mungu anakufahamisheni katika Qur'an. Wako wengi wameshatoka kule nje, wengine masikio yako kule, wanasemaje? La tasma'u lihadha alquran walghau fihi la'allakum taghlibun. Msisikilize hii Qur'ani ya Mtume, fanyeni zogo ili sauti zenu zitapindukia. Tizameni sasa, wao wako kule, tumeona tangu vile tunawaona wanakuja kufanya maandamano, wanakuja kufanyia muhadhara na wao fasi tuko Waislamu, kuweni macho, msileti fujo. Hizi ni mbinu za uvurugaji, hizi ni mbinu za kuvuruga. Shughulikeni na yenu, msishughuliki na yale. Muhadhara wetu wa leo umelenga Shia, kundi la Shia. Ili neno Ashia limefasiriwa au limepokelewa ndani ya Qur'ani, limepokelewa fasi Kwa maana ya umoja, na likaja mara nyingi katika maana ya wingi. Qur'ani ndiyo munjidi kubwa, kamusi kubwa ya kufasiri maneno ya Kiarabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika surati Safat, anasema walakad nadana nuhun falani'mal mujibun fanajainahu wa ahlahu min alkarbi alazim waja'alna dhurriyyatahu humul baqin watarakna alayhi fil akhirin salamun ala nuhin fil alamin inna kadhalika najzi almuhsinin thumma aghraqna al-akharin wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Hapa Mungu ameleta visa vya manabii katika surati Safat. Anasema alituomba Mtume Nuhi, wala kad nadana, alitupigia kelele Mtume Nuhi alipowalingania watu wake miaka 1000 kutoa 50, wakatakabur katika ardhi kama zilivyoeleza aya katika kisa, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua yake ni katika surati Al-Qamar, inni maghlubun fantasir, mimi nimeshindwa, Mola wangu ni nusuru. Ndio Mungu anatupa habari hapa kwamba Qur'ani ujifasiri yenyewe kwa yenyewe. Alituita Nuhi na sisi ni wenye kujibu wazuri sana, tukamuokoa yeye kutokana na shida aliyokuwa nayo kubwa. Tukawacha watoto wa Nabii Nuhi ndio wabaki, wale walikuwa katika ile jahazi wakazaa kizazi cha baada ya Mtume Nuhi. Ndio maana wanamuita baba wa viumbe wa pili. Naam, anasemaje? Kisha tukamachia utajo mwema katika watu wa baada yake. Hakika amani hiyo juu ya Mtume Nuh, yeye ni katika waja wetu wazuri. Kisha Mungu anasema kwamba baada ya hapo tukawagharikisha wengine wale wabaya katika kaumu Nuh, akiwemo mwanaye ambaye alikuwa mkafiri. Kisha ndio anasema na hakika katika kundi lenye kufata mwendo wa huyo Mtume Nuh ni mwanaye ni Mtume Ibrahim. Kwa hivyo Mungu akasema Nabii Ibrahim ni kundi la Mtume Nuh kwa sababu ye anafata mwendo wa Nabii Ibrahim, ni Nabii Nuh ni mtume kama yeye. Likaja hilo neno. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani ni muujiza wa Uislamu, akamtanabaisha mtume na watu watatokea watagawa dini na wajiite Shia. Qur'ani muujiza.
Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein.
Hii aya iliteremka kabla hawa mashia hawajapatikana. Tazameni Qur'an. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay'in innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Ewe mtume, hakika wale watefariki dini yao wakajifanya makundi makundi, Shia jamu Shia, kundi moja linaitwa Shia, mengi yanaitwa Shia. Wale watefariki dini wakajifanya makundi makundi, aya iliteremka mbele. Mbona wenyewe walipokuja wakujiita jina lingine wakajiita lile lile? Hawawezi kukhalifu Qur'ani. Qur'ani ni muujiza. Mna mambo mengi katika Qur'ani yalitokea yakatajwa kabla yajatokea, yalipotokea yakapata ule ule mkondo. Mambo mengi Waislamu, muda ututoshi. Naeleza kama mambo mawili tu muone muujiza wa Qur'an. Mmoja ni hilo Mungu sema wale watefariki dini wakawa makundi makundi, we bwana mtume si pamoja na wao. Kisha akasemaje? Mambo yao yako kwa Mwenyezi Mungu, kisha Mwenyezi Mungu atawaambia yale waliokuwa wakiyatenda. Unaona Sheikh, jambo lingine la pili limo ndani ya Qur'ani, karibu sana, naenda haraka haraka kidogo. Ni jambo gani? Huyu ndugu wa baba wa bwana mtume, bwana Abu Lahabi laanatullahi alaihi, huyu ndugu wa baba wa bwana mtume, huyu ndio aliyempiga mtume mawe wakati mtume kwa analingania la ilaha illa Allah, anamfuata nyuma na Akisema semeni la ilaha, anampiga mawe kwamba msiseme hayo maneno. Mpaka hata makafiri wakaona ajabu, wakasema namna gani huyu, mbona huyu anaenda anasema na anampiga mawe? Wakasema yule ni mtume na huyu ni ndugu wa baba yake, anakataza asilingania. Sema sasa anamtaka nini? Si amwache, anampiga mtu mawe kwa mambo yake. Kwa hivyo alikuwa ni mweupe sana usoni, ana nuru Abu Lahab. Sasa yeye jina lake la kupangwa alikuwa anaitwa Abdul Uzza, mja wa sanamu. Sasa huyu baadaye atakuja ukengeuka, afanye cha ukafiri, aidiwe adhabu. Haiwezekani Mwenyezi Mungu amuite tabbat yada Abul Uzza. Mungu atakuwa amekiri kwamba sanamu ndio lilimuumba la Uzza. Hiyo ingekuwa ni hatari, ingeteremka hii aya kwa kumwacha jina la Abdul Uzza. Alafu mtu akiwa na weupe usoni, Waarabu wanamuita Dhunur, mwenye nuru. Ili jina kama wangempanga mwenye nuru, ingelikuwa ni hatari Mungu aseme kwamba tabbat yada nur, kwa sababu nuru ni Mwenyezi Mungu, nuru ni haki, haingekuwa sawa. Sasa wakampanga jina sio la kawaida, mwenye nuru usoni akaita Abu Lahabi, mwenye ulimi wa moto. Wakawa wanampa yeye ndio lakabu yake, mwenye ulimi wa moto, mwenye ulimi wa moto. Ilipoteremka aya hii, sifa yake ikawafikiana na vitendo vyake, tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono miwili ya yule mwenye Abu Lahabi, mwenye ulimi wa moto, bali ameangamia ye mwenyewe. Na viko visa vingine vingi, muda uturuhusu kukuelezeni. Aya iliteremka wakati mtume yuhai, wale watafariki dini wakajifanya makundi makundi, wesi pamoja na wao kwa chochote amreko kwa Mwenyezi Mungu. Mtume akaondoka. Alipoondoka karibu na wafati Rasul, tarehe ya wa jamaa kama alivyosema alipomtangulia ndugu yangu Sheikh Abubakar Misigaro, anasema kwamba ili kundi asili yake lilianzishwa na Myahudi. Waislamu, kundi la Kiislamu lilianza kuanzishwa na Myahudi. Sijui mnasemaje? Mwa mnachunguza tarehe. Abdullah ibn Saba alislimu karibu na wafati, karibu na kufa kwa mtume kiujanja, akaanza kuleta ile shari ya Saqifa ambaye amegusia ndugu yangu Dr. Nas. Akaanza kuwatofautisha watu katika Saqifa, anaenda kwa watu wa Madina, anaenda kwa ndugu wa mtume, akaanza kuwatofautisha. Alipokawia kidogo Abubakar na Umar kwenda katika nyumba ya Saqifa ya uchaguzi, na akakumbuka wasia wa mtume Abubakar. Mwenyezi Mungu amlipe ndugu yangu Dr. Nasa kheri kubwa sana. Akasema mtume alisema wasimziki kabla wajachagua kiongozi. Ndiye kabidi Abubakar na Umar wakimbie kule Saqifa, maiti ya mtume wakaiacha hapo kwa wasia wa mtume aliyemuhusia Abubakari mkono wa kulia kwenda kule. Kweli mambo yanaanza kuharibika, wamechagua karibu viongozi wa nani wa Madina, huyu wao, Makuraishi huyu la. Wakamwona Abubakar na Umar wanakuja, wakasema jamani, mtume alipokuwa ana shida alikuwa akimtanguliza nani ambakilie nafasi yake? Wakasema Abubakar. Ona watu Mungu aliwapa kheri wote. Wakasema kama mtume alikuwa anamtanguliza Abubakar atuendeshe kwenye swala yetu, kwa nini sisi tusimridhi kwenye dunia yote? Wote wakampa baya Abubakar Siddiq. Hivi ndio Abubakar Siddiq alivyochaguliwa, kwa kumridhia maswahaba wote kukubaliana, ndio akarudi katika kumzika mtume. Hii ni tarehe. Kwa hivyo taarifa haiwezi kwenda muda mrefu, kwa sababu nadwa isiyo ya mwanzo. Nadwa zipangwe kwa taratibu, mashehe tuendeleze. Hamuoni kama hivi mashia wanakuwa na msukumo mkubwa sana? Ni mwenyewe mashehe walikuwa wako shuleni, nimekabiliana na miaka 17 katika uwanja, walikuwa hawathubutu kwenda katika Kanisa lao iliko hapa nyuma, wana kanisa hapa. Mimi siiti msikiti, siiti msikiti. Tutawapeni historia pako msikiti Mtume aliubomoa. Msikiti wa Madhara Mtume aliubomoa, hakuita kanisa. Innal ladhina takhadhu masjidan diraran, msikiti wa Madhara. Pako mabinti zetu wako hapo, Waislamu wenyewe wasiagi madarasa, hawa majirani wote watageuka Shia, hawajui Shia. Na kufanya hivi ni mwamko, wameshakuwa na msukumo mkubwa na nguvu kubwa. Kama alivyosema Dr. Nasa, viongozi wetu wasioitambua Shia wanawasukuma, wanasema sasa hatuoni ubaya wao Waislamu wenzenu. Mimi nitakuzungumzeni kwa kifupi yale mmeyaona. Wanasema qala ahlul lugha almuarrafu la yuarraf, kinachotambulika hakitambulishi. Mimi nataka nikuambieni yale huwa mnayaona kwa macho yenu kabla ya kwenda mvitabu. Yale mnayaona mwe wote mnayajua, mwe na mashia na majirani wa msikiti wako wananisikia hapa msikiti, ile kanisa yao wanayajua. Ndio naanza kidogo, ndugu Waislamu. Na kwa nini mashia wamesonga mbele hivi? Wamechanua maua, wapiga ramli wamesonga mbele. Nafikiri mliona siku ile kwenye jumba la markazi, mimi sikuwa yeko, niliona kanda, hamwezi kunidanganya, niliona kanda wa bodyguard na wasimamizi wa yule mfumo walikuwa ni wanani?
Mashia.
Sababu yeye anaunga kwamba anatumika na majini na mashia wanakubali majini, Warabu wa Pemba. Sasa mwa mnatanabahi, kama mtu anabisha aturne tena azungushe ile kanda, aone wa bodyguard, walinzi wa mlango, watetezi walikuwa ni wanani? Kwa sababu kuna kwenye wamekutania hapa kwenye itikadi ya watu kutumika na majini, na yeye ule anaunga mkono na wale ni watu wake. Sasa Waislamu, naanza kuelezeni mashehe wamekwenda kibla kibla, sijui vyama vya siasa, sijui nani na nani, sijui muungano na nani, sitaji vile vyama mnavijua mwenyewe. Mashehe mimi katika uwanja wa dawa, mashehe wanakufurishana. Shekhe anasema kama mtu hakutanguliza, sijui niseme aje jambo ta ndugu yangu Shekhe Misigaro, sijui kama ni susurukao, kama ni zile terme mwa mnazijua. Mimi sio mwanachama, mimi sio mwanasiasa. Kwenye siasa niko mjinga kuliko mote mko hapa. Kama hakutanguliza sijui susuruka, kafiri. Mashekhe wamekufurishana. Tumekalia hayo Jumamosi, kibla kibla, Mungu akatuadhibu hivi. Mashia wamepiga paa, wapiga ramli wameshakuwa na watu wengi. Nilikwenda mimi mwenyewe kule kunyumba ya ramli, barabara ya 4, nilikutana watu mwa ile nyumba wamejaa mpaka nje. Mpiga ramli ana muda mdogo, ana wafasi wengi kuliko wanafunzi wa Sheikh Yusuf. Zindukaneni, tunatafuta sababu gani imekuwa hivi. Sikilizeni Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema qul huwa alqadiru ala ibadihi, sema ewe mtume, waambie hao Waislamu kwamba yeye ndio mwenye uwezo juu ya waja wake. Anasemaje? Mwenyezi Mungu akaendelea akasema kwamba yeye ndio mwenye uwezo juu ya waja wake, wayudhika ba'dakum ba'sa ba'd. Akaanza kwanza pale kwamba an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum wa min tahti arjulihim, yeye ndio muwezo wa kuweza kuteremsheni adhabu kutoka juu yenu na chini ya miguu yenu, au yalbisakum shi'a, au atakugaweni makundi makundi. Sio tumegawanyika leo Islam, huyu akenda huku kibla kibla, huyu akenda huku pinda, huyu akenda huku nyoka. Simama ametuchukua miaka hii miwili. Ndio nikakuelezeni katika muhadhara wa kwanza, kumbukeni, tulimchinja ng'ombe, tukamchuna ng'ombe, tukaenda tunakombania ngozi mpaka Uvira. Shikeni hii misali, tunagombania nipe kipande, nipe kipande. Tumemwacha ng'ombe hapa jumuiya, kufika Uvira tunarudi tunakuta nyama ya ng'ombe yote imeoza.
Tumeambukia ngozi. Ng'ombe, nyama ya ng'ombe na ngozi, chenye faida ni cha wapi? Nyama eh? Na sisi tumekwenda tunakokotana ngozi, kibla kibla, chama cha siasa, chama hivi, shekhe huyu hivi. Wanakuja wanaingia uwanjani hivyo, wameshachanua maua. Mnaona tangu mihadhara niko miaka 17 wakonja kwa muhadhara pembeni yetu, wana nguvu fulani, wana msukumo fulani. Ukimkuta mbwa amepanda juu ya mti usimteremshe, jua kama kuna aliyempandisha. Mnanifuata? Usifike pupu pupu. Mbwa haipandaji mti. Sasa na mwe msitoki na fujo, kuna mtu kawapandisha, wako juu ya mti hapo, mikro inafunguliwa pale pale. Chukueni alabibu takfili ishara, mtu mtambuzi ishara inamtosheleza. Unaona vile Mwenyezi Mungu anasema kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kutumieni adhabu kutoka juu yenu na chini ya miguu yenu, au yalbisakum shia, au akugaweni makundi makundi. Hatuko makundi leo Waislamu, mbona mmekaa kimya? Mimi nayajua. Leo kuna tunakuwa Waislamu hapo wakiadhini au swali, wale sio, lile sio kundi langu, mimi ni mtu wa hivi, mimi ni mtu wa hivi. Hilo limetuchukua mpaka Mungu ametutawanya makundi makundi. Hii ni adhabu. Turudi kwa Mwenyezi Mungu, hasa wanachuoni, tufanye vikao, tuwe kitu kimoja. Huyu mchaniko ndio umesababisha haya yote. Hiyo aya imo katika, tutawapeni namba ya aya mwisho. Wayudhika ba'dhakum ba'sa ba'd, na kuchanganyeni akuonjesheni hawa adhabu ya hawa. Mungu ameahidi katika Qur'ani. Sikia vile anamalizia aya, wanusarrifu alayati la'allahum yafqahun. Hivi ndio tunazitawanya aya zetu, huenda wakafahamu. Mimi nimeliona mapema sana hili jambo. Hii ni hadhara, amkuona kama tumekaa muda mrefu. Oneni muhadhara tu mmoja vile unawatikisa. Natoka Kanyosha mimi nakuta wako kule na mangoma wako wanaandamana barabarani, na sio kawaida yao. Hivi wana nguvu zingine. Nakuja Waislamu ili nifupize muda ambayo niliopangiwa. Nimesema kwamba kwenye kutambulika akitambulishi. Kabla mada yangu ni pana na ni muhimu sana ambayo nimepewa, ambayo Shia na watu wa nyumba ya Mtume, haya ni madai yao makubwa. Wanasema maswahaba wote walikufuru baada ya Mtume ila Ahlul Bait, wale wa ndugu wa Mtume. Abubakari alikufuru, Umar alikufuru na mengine. Na hapa wao sio mada yangu hii, Qur'an tuko nayo, hawaikubali. Wako pale hawaikubali. Nimeshafanya vikao na wao. Hii Qur'ani ni kiini macho, saa kumjadila la sunna ndio wanaitumia, lakini wao kwa wao mwezi wa Ramadhani wasikilizeni, hawasomi aya za ija wala aya za Ramadhani wala za ija. Wanasema Qur'ani yao ilikwenda na Imamu Mahdi wa 12 Almuntazar. Hizi habari zimo katika kitabu chao Usuli Kaf namba 260.